Habari Mtanzania, leo nakuja masikioni mwenu ili niweze kutoa faida ya kuzichimba Pi hizi kwa nidhamu na wajibu ambao tuliuvikwa toka tulipoanza kuwa mapionea. Shughuli yoyote ile unayoifanya, ukiifanya kwa tija, itakuletea matokeo chanya, na matokeo hayo chanya yatakuwa ni faida kwako wewe na kwa mtu yeyote yule ambaye atakuwa anakuzunguka leo, kesho na kesho kutwa. Leo zifahamu mbinu unazoweza kuzitumia ili kuzichimba sarafu hizi za Pi kwa wingi tofauti na mtu ambaye anaweza asizingatie hizi mbinu. Kitendo cha kuwa pionea au mchimbaji kinakuruhusu kuingia kwenye fursa ya kupata hizi Pi, lakini kuwa na Pi nyingi, hiyo ni hatua nyingine. Ukizifahamu mbinu hizi, unaweza ukazichimba sarafu hizi za Pi kwa wingi kadiri iwezekanavyo. Leo zifahamu mbinu hizi, zitakusaidia. Kuna watu wengi ambao ni wachimbaji wa sarafu hii, wamekuwa ni wachimbaji kwa muda wa miezi 7, 8 hadi mwaka mzima, lakini unakuta na Pi 2, 3, 10, 20, 50 na ameridhika. Ukimuuliza kwa nini Pi unazo kidogo ukilinganisha na muda ambao ulianza kuchimba, yeye anakujibu, anakwambia hizi zinatosha, tusiridhike. Zifuatazo ni mbinu. Mbinu ni nini? Ni mikakati ambayo inawezesha shughuli yoyote ile ambayo imepangwa kufanyika kwa weledi, ufanisi na matokeo chanya. Moja ya mbinu ambayo itakufanya wewe uweze kupata Pi nyingi ni kuwa mchimbaji wa kila siku. Kila baada ya masaa 24 wewe unarudi pale, unasaini kwamba umeingia kazini. Basi akaunti yako haitoacha kupokea sarafu zile. Zingatieni hilo. Wengi tunakuwa ni wachimbaji wa siku 2, 3, 4, 5. Tunaacha mwezi, tunaacha wiki. Mbinu ya pili, kuhakikisha umekamilisha hatua 4 zote zile za kwenye profile. Kuhakikisha namba yako imekuwa verified. Tuna wachimbaji wengi sana ambao namba zao ni unverified na wanasahau kwamba namba yao isipokuwa verified, Pi zao hawawezi kuzitumia huko mbeleni. Hima hima, chonde chonde, hakikisha namba yako imekuwa verified. Haitoshi tu kuwa namba verified, lakini pia hata akaunti yako ya Facebook iwe imeshaunganishwa na akaunti yako ya Pi. Aidha, hakikisha email yako ya Google Gmail account imeunganishwa na kuambatanishwa pia na akaunti yako ya Pi. Na mwisho, si kwa umuhimu, uhakikishe kwamba una password au nywira utakayokuwa unaikumbuka mara zote, utaitumia pale utakapohitaji kuhamisha akaunti yako kutoka kwenye device moja kwenda kwenye device nyingine, ama kwa sababu zilizoko ndani ya uwezo wako au nje ya uwezo wako. Baada ya mbinu hiyo, kuna mbinu inayofuata ya kuhakikisha umeimarisha mduara wa usalama. Mduara wa usalama ni mchakato ambao wewe unakuhitaji uweke watu watano ambao wana akaunti za Pi, wote wanaochimba sarafu hii, na watu hao wawe ni watu wa karibu yako, watu ambao unawafahamu, lakini zaidi watu unaowaamini. Watu hao wanatakiwa wasipungue watano, ili kufanya uwepo wako katika kuimarisha network ya Pi uwe ni madhubuti na uweze kulipwa kile kiwango ambacho walikikusudia. Kwa kuimarisha mduara wa usalama wako kama pionea, utaweza kupata Pi 0.008. Kiwango hiki kitakufanya uweze kupata Pi 5 kwa mwezi, na kiwango hiki kinaweza kukupeleka kupata Pi hadi 70 kwa mwaka mzima. Haya ni mambo ya kuzingatia sana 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 wakati unaimarisha na kukusanya Pi hizi kwa wingi. Kiwango kile cha 0.008 Kikijumlishwa kwa kile kiwango cha kwanza cha 0.01 ambacho unaanza nacho kama pionea, unaweza ukaona kwamba Pi zitaongezeka baada ya masaa 24. Lakini mbinu nyingine ni kuhakikisha unashiriki kwenye apps mbalimbali zilizomo ndani ya Pi, ikiwemo Fireside, Brainstorm, ikiwemo chat rooms. Maeneo yote haya, kitendo cha wewe kuingia huko, kuchati, kuandika, kukomenti, kulike na kujihusisha uwepo wako ndani ya mfumo mzima wa Pi inakufanya uonekane na uongezewe kiwango cha uchimbaji. Na hii ni njia nyingine ya kuzikusanya Pi kwa wingi. Mbinu nyingine ni mbinu ya kualika watu. Unampa mtu kodi yako, anaitumia kuingia na yeye kwenye mfumo na mtandao wa Pi. Kwa kufanya hivyo kutakuongezea faida mara mbili. Mosi, utapewa Pi ya kwanza moja ambayo itakuja kuhama kipindi atakapohakikisha akaunti yake imekuwa na KYC na imefanyika na kuthibitishwa kwamba umefanikiwa. Lakini faida ya pili ni kuchochea na kuongeza kiwango cha upatikanaji wa Pi kwa kila lisaa, hali ambayo itachochea Pi utakazozikusanya ndani ya masaa 24, mwezi na mwaka kwa ujumla. Lakini jambo la tatu, mbinu nyingine ni wewe kwenda kushiriki kwenye Pi testnet, kutumiana miamala. Kitendo kile kinakufanya wewe uwe active. Si tu kwamba kitakuongezea kiwango cha uchimbaji wa Pi, lakini pili, itachochea wewe kupata KYC, mwaliko wa KYC kwa haraka. Hali hii haitakuacha nyuma, ikikuongezea faida hizo mbili, pia itakuongezea namna ambavyo utaona mwaliko wa KYC ukitumwa kwako kwa muda huo na wewe uweze kukamilisha. Ukiyazingatia haya, unaweza ukachimba Pi kwa kiwango kikubwa mno. Unaweza ukachimba Pi kwa kiwango kikubwa mno na ndani ya muda mfupi ukafikisha Pi nyingi ambazo ni tofauti na mtu aliyekuwa ni mvivu na mzembe, hakufanya hatua, hakufanya hizi mbinu, hakupitia kwenye hizi hatua, akakaa kwa 0.01 kwa muda mrefu au 0.02 kwa muda mrefu sana. Naomba nisikuchoshe, endelea kusikiliza, ukae nasi. Usiache kutufuatilia kwa ajili ya sauti zingine na simulizi za sauti zingine ambazo zinakuja. Usiache kutusikiliza kwa ajili ya simulizi za sauti zingine ambazo zinakuja zilizobeba mafunzo kemkem na mbinu ya namna ya kuweza kupambania haya mapinduzi ya nne ya viwanda na mahususi katika sarafu hii ya Pi. Asante, karibu.